Ilivyofika Tuesday nilitapika nyama mbichi na niliipiga picha. Sasa inaendelea vizuri, maana nilivyotapika nilijisikia mwili ni mwepesi. Namshukuru Mungu.
Kuna sister ako na bleeding. Asongee kwa madhabahu, bleeding. Bleeding, asonge kwa mbele. Amekuja na bleeding. Hey! Lete. You have a mark in the body. Kuna alama uko nayo kwa mwili. Okay? Because umekuwa na battle of witchcraft. Unapigana na spirits of witchcraft. Now, this issue inakuletea stagnation and depression.
Ndio.
Mungu anasema usamehe, forgive. You need to forgive this person. No matter vile alikukosea, usamehe, because kuanzia leo Mungu amekupatia new beginning. Sawa?
Amen.
In Jesus' name, you are free, you are delivered. Your life changes today. Mungu ametuma mtu akusaidie, utaleta your testimony. Nimesema kuna sister yuko na bleeding. Please akuje.
She has come out.
Oh, huyu ashapona kitambo. Hiyo, but hiyo si ya kawaida. How long sasa?
Hebu tuelezee kuhusu hii bleeding. Ilianza lini na imekaa kwa muda gani?
Ilianza date 20 mwezi huu.
Mwezi?
Mwezi huu. Na mwezi uliopita ilikuwa imeruka kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Shika tumbo. Mungu Baba, asante kwa kumponya. Hiyo ni permanent healing. Asha, she's supposed to go check herself in the worship. Sababu huyu amepona instant. Instant. Then I come for confirmation after service. Imesimama, damu imesimama. Hiyo imesimama. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray.
Karibu sana my sister, tuambie majina yako na umetoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Angela Kimario, nimetoka Kabete.
Angela, tuelezee ushuhuda wako.
Sunday mchungaji alikuwa amesema kuna mtu ana shida ya bleeding. Hii shida ya bleeding ilinianza, kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, ilikuwa ni 2020. Kuna kijana hiyo familia alikuwa anataka kunioa. Lakini hii shida ya period, nilivyoingia tu kwenye hiyo nyumba, mwezi mzima na nusu sikuona period. Ikaja tarehe za mwishoni mwishoni huo mwezi unaofuata. Wakati niko kwenye period, huyo kijana anakuwa karibu sana na mimi, nashindwa nini, alafu nakuwa sina amani. Period ikatoka. Sasa nilivyomaliza period, naenda kutupa kwa dustbin. Kuna hiyo siku nilienda kutupa nikamuona yuko hapo. Mimi nilikuwa najua anaenda kutupa takataka. Alivyotoka nikaenda nikaangalia, sikuzikuta. Nikataka kumuuliza. Nikitaka kumuuliza nashindwa. Na kuna siku tumbo liliniuma vibaya mno. Niliumwa tumbo mpaka nilipoteza fahamu. Sikujua shida ni nini. Tumbo liliniuma kama dakika 15. Nilitoka jasho mwili mzima. Nikakaa sawa. Baada ya hapo niliacha kazi, maana nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, nikaenda nyumbani. Nyumbani ni Tanzania. Sasa kuna 2021 mwezi wa pili date 14 nilikuwa najisikia vibaya. Kuna mahali naenda kufanya, nilikuwa nafanya kazi, nikamuuliza huyo mama kuna shida kwenye mwili wangu haiko sawa. Tukaenda kwenye maombi. Kwenda kwenye maombi, mtumishi akaniambia kuna mahali ulikuwa unafanya kazi, kuna kijana alikuwa anataka kukuoa, nini ilifanyika? Nikaambia mimi niliondoka kwao, lakini nilivyoondoka kwao alikuwa hana mawasiliano na mimi.
Hiyo hali ikanipata, nilihangaika sana. Kutoka huo mwezi wa pili nahangaika, najisikia vibaya. Nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani, maana nyumbani ni Tanzania. Nikaenda nyumbani mwezi wa 7, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani kuna mama neighbor ni ameokoka, nikaenda kwake akaniambia nakuona kuna shida uko nayo, lakini nataka nikupeleke kwa mchungaji atakuombea.
Amen. Wow. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa ushuhuda wa huyu dada anapoendelea na kushuhudia. Hebu tuelezee, wakati uliingia hapa kwa madhabahu na mtumishi wa Mungu akaitana, tuelezee hii shida ilikuwa imekusumbua kwa muda gani?
Ni tangu hiyo siku hiyo kijana nilimuona alichukua hiyo damu yangu ya period. Saa nyingine inaruka hata miezi miwili, nashindwa ni nini. Mimi nilikuwa najua ni hali ya kawaida, kumbe sio hali ya kawaida. Lakini nilipofika hapa Sunday, mchungaji akasema kuna mtu ana shida ya period. Maana mwezi wa 7 mwaka huu sikuona period, mwezi wa 8 ikaja date 16, mwezi huu ikaja date 20. Sasa mimi nilikuwa nasema ni hali ya kawaida, kumbe sio hali ya kawaida. Na huyo kijana alikuwa na malengo mabaya na mimi. Baada ya kwenda kwa huyo mchungaji nikaombewa,
Haleluya. Hebu tuelezee, uliweza kwenda hospitali?
sijawahi kwenda hospitali.
Kama vile mtumishi wa Mungu tumesikia amesema katika runinga ya kwamba shida yake ni ya kiuchawi. Hivyo vivyo ndivyo anasema. Ilianza na kuona nini parts zake zinachukuliwa na zinapotea. Tunaamini kile Mungu alisema kuhusu maisha yake. Hebu tuelezee, mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba ulikuwa na shida ya kukaa kiwango kimoja, stagnation. Hebu tuelezee
Rudia tena.
kukaa kiwango kimoja, yani hauendelee.
Ndio, yani nimekuwa nikifanya kazi kwa miaka mingi, maisha yangu haisongi. Nilipofika hapa ndo mchungaji akaniambia napigana na uchawi. Yaani nikifanya kazi maisha yangu haisongi, nabaki tu pale pale. Lakini namshukuru Mungu ameniponya.
Amen. Pigia Yesu makofi. Kama vile mtumishi wa Mungu alisema ni instant healing, uende ujiangalie. Hebu tuelezee, ulienda ukajiangalia hiyo siku na kutoka hiyo siku mambo imekuwa aje?
Nilienda nikaconfirm, ilikata. Nilipofika nyumbani ikaendelea kutoka. Ilitoka mpaka Thursday. Lakini Tuesday, maana venye period ilikuwa inatoka nilikuwa nasikia kutapika, nasikia kichefuchefu. Kwa imani, Monday nikasema kwa imani, chochote cha shetani kilichoko kwenye mwili wangu kiharibike. Ilivyofika Tuesday nilitapika nyama mbichi na niliipiga picha.
Wow. Hebu tutazame tukikumbuka vile mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba ni uchawi. Tazama kwa runinga yako kama vile unavyoona dada yetu anasema aliweza kutapika na akatapika nyama bichi. Na hapo angalia, unaona kitu hapo inakaa kama nyama, na ni ukweli vile mtumishi wa Mungu aliweza kusema ni nguvu za uchawi. Lakini kwa saa hii, wow, tupigie Bwana Yesu makofi, maana alisema na tumeona kwa macho kile ambacho Mungu alisema kimekuja kutimia. Bwana asifiwe. Na Mungu akiongea anakuanga ameongea. Kama vile alisema ni uchawi, si uchawi umetoka. Amen. Tupigie Yesu shangwe. Haleluya. Amen. Na saa hii unaendelea aje?
Sasa inaendelea vizuri, maana nilivyotapika nilijisikia mwili ni mwepesi. Namshukuru Mungu.
Amen. Amen. Mungu ameshatenda. Endelea na kukaa katika njia za Mungu na kuomba, na ninajua ya kwamba uponyaji wako ni wa kudumu katika jina la Yesu. Amen.
Our next testimony comes from Angela, who resides at Kabete, and the nature of testimony is healing. Angela testifies that she had an issue of delayed monthly period for 2 months, because of demonic attacks, according to the word of prophecy which was given by the man of God during a Sunday service. She also experienced a life of stagnation, even considering that she was working. But after prayer by the man of God, she's testifying that all things have gone back to normal. The blood is not coming out once again. There is no delayed monthly period, and her life is back to normal to the glory of God. May we appreciate God for that testimony.
Amen, amen. Mungu akubariki na akutende mema katika jina la Yesu.
Amen.